Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya Simba jana Alhamisi kuambulia sare ya mabao 2-2 dhidi ya Mwadui katika uwanja wa Kambarage Shinyanga, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara akukosa neno la kuweka siku ya leo Ijumaa. Katika ukurasa wake wa Instagram Manara amesema hivi: salamu zangu za Ijumaa baada ya matokeo ya jana, mengi yamesemwa, mojawapo eti tushayumba. Hayo ni maneno yanayotoka kwa watu wale wale ambao wanaamini zama ni hizi hizi na Mungu ni wa kwao peke yao. Wapuuzeni. Mwadui imezifunga Singida United na kabla yetu sisi waliofunga Mtibwa mabao 3-1 kule Shinyanga. Wametoka sare na Yanga na Azam tena wakiwa kwao da. Hizo ndo Big Five kwenye ligi kwa sasa. Sisi kutoka sare kwao waiwe nongwa tena ugenini. Simba haitatoka mstarini na washabiki wetu tulieni na wajibu wenu ni kuiombea timu na kuisapoti. Msicheze ngoma ya wachimvi, lakini pia kwa mashabiki wetu muelewe timu yetu bado inaongoza ligi na hatujafungwa bado. Haitatokea duniani timu isitoke hata draw, hata ukimsajili Ronaldo na Messi. Msahau Mwadui hawa hawa waliosababisha Mkwasa atake kupigwa na washabiki wa Yanga baada ya kutoka nao sare hapa jijini. Niwajuze pia hali ya Bocco inaendelea vyema kwa sasa na jopo la madaktari linahangaika ili aweze kucheza tena haraka iwezekanavyo. Ijumaa karimu. Na huo ndio ujumbe wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sande Manara. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizo nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.